Tumejifunza namna ama ufafanuzi umetolewa kwenye idhhar, ufafanuzi umetolewa kwenye idgham, na leo mimi nataka ufafanuzi upatikane kwenye hukumu hii inayoitwa iqlab. Sasa kwenye iqlab, kama ambavyo mtaalamu wetu huyu mwite Imam Harubu, mtaalamu, unaonaje mwaka huu 2025 tunakuita we mtaalamu, tena mtaalamu uliobobea.
Naam. Subhanallah. Jina hilo jina kubwa sana hilo.
Ndio wanatakiwa wajue kwamba tunaye mtaalamu kwenye mambo haya. Imam, iqlab inasumbua na inaghaniwa, au sivyo?
Naam. Sahihi.
Sasa watu hupata ukakasi, mkanganyiko. Hebu tupe ufafanuzi kuhusiana na iqlab ili mtazamaji wetu apate kuona. Kwanza herufi yake ni moja ambayo ni B.
Moja tu. B.
Sasa
Na watu kwa kuwa wameona idhari na harfu 6, idghamu 6, ikhfa ina 15, iqlabi ni moja tu, basi ndio wengi ndio tunakosea kwa sababu ya kule kuidharau. Kwamba ina kanuni zake na ni vizuri kama mtu anajifunza Qur'ani kuzijua ili apate fasaha ya Qur'ani. Naam.
Tunachojaribu kukifanya hapa ni kupata fasaha ya usomaji mzuri wa Qur'ani, na ndiyo kuna malipo makubwa kuliko kubananga bananga hii Qur'ani. Kubanangwa, kubananga, na ndio Kiswahili sahihi.
Kufanyaje? Kubananga ni Kiswahili.
Kuharibu haribu, yani unasoma ovyo ovyo,
Ndio inatumika kubananga.
kubananga Qur'ani.
Sasa tusibanange.
Kama ambavyo watu wanasema, wataalamu wa Kiswahili wanasema usikibanange Kiswahili, lakini nasi wanajifunze Qur'ani tunasema usibanange Qur'ani tukufu, utapata dhambi.
Ndio Qur'ani tapata dhambi. Inshallah khair.
Sasa ili upate ufafanuzi na hukumu hii ya iqlab ni moja tu B, lakini ina mkanganyiko kidogo, lakini ukipata ufafanuzi wala haina mkanganyiko kamwe, na hasa unapokutana na wataalamu kama hawa. Mmoja wa wataalamu waliopo ndani ya Tanzania, mmoja ya wataalamu hao ni huyu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Swali hili najua huyu Ustadhi Saidi Mpeta yeye kwa lugha nyingine tunasema yeye kwa sababu ananiweza mimi, basi mara tena kati mara mimi ananiita mtaalamu mara nini. Haya yote katika kheri, lakini kikubwa tunakwenda kwenye swali ambalo yeye ameliweka hapa kwamba hii iqlabi hii ina harfu moja tu, nuni sakin katika b au tanwini katika b. Haya tulishaeleza katika darasa zilizopita, tumeshaeleza haya. Leo tunataka kuona tu kwa nini basi inakuwa na ghuna. Na hii tunaposema iqlabi maana yake ni kubadili, kilichobadilishwa ni nini na kilichowekwa ni nini. Maana kuna kule kubadilisha, kuna kitu unakiondoa na kuna kitu unakiweka, ndio maana ya kubadilisha. Kama walivyosema wenyewe katika kanuni, ja'alu harfin makana harfin akhar, kwamba ni kuiweka harfu sehemu ya harfu nyingine. Hiyo ndo iqlab. Akasema ma'a muraati lghunna, pamoja na kuchunga ghunna. Sasa tunataka tuangalie kwanza harfu gani ambayo tumeondoa na harfu gani tumeweka. Tunatoa mfano mmoja tu. Kwa mfano ukisoma min ba'di, asili ya neno hili likiandikwa linaandikwa min ba'di, yani mimu nuni ya sakin alafu inafuata be, min ba'di. Lakini katika kusoma tunasoma min ba'di. Kwa nini tunasoma hivi? Tuna kwanza uelewa, tukisoma min ba'di ndiyo maana ya iqlabi, manake ndiyo kugeuza kwenyewe. Tulichokigeuza nini? Tumeigeuza nuni ya sakin na tanwini tukaifanya mimu, ileweke hivyo. Au tunasema kujalia harfu mahala pa harfu nyingine, mwenyewe ni nuni, tumemuondoa tukamweka mimu. Kama utaangalia vizuri kwenye msahafu wako hapo, kama unao, na mimi napendelea wakati na tunasoma hivi kuwa na wewe na juzuu yako au na msahafu wako, pate faida zaidi, kwamba ukiangalia kwenye Qur'ani ukisoma neno mimbadi lilivyoandikwa, Utaona nuni ipo, lakini kuna kamimu kadogo kimewekwa pale. Ile mimu iliyowekwa pale, wataalamu wa ilmu ya tajwid wanakwambia soma mimu, ondoa nuni. Ndio maana unasoma mim ba'di na wala husomi min ba'di. Ghuna iliyokuja imekuja kivipi? Naam, imekuja ghuna kwa sababu hii mimu kwanza, mwenye asili hapa ni nuni ambaye kaondoshwa, yeye pia anatoka kwenye khaishum, ni harfu ya ghuna nuni, lakini tumemuondoa huyo nuni tukamweka mimu. Mimu naye sifa yake ni katika khaishum. Mimu ni harfu ya ghuna na inakwenda kukutana na be, zinatoka sehemu moja. Mimu inatoka katika sehemu inayotoka be. Kuna hurufu tatu hizi. Niangalie vizuri sana eneo hili. Kuna harfu tatu hizi zinatoka sehemu hii moja: wau, mimu, be. Na wenyewe wanasema hizi ni hurufu shafa, yani harfu za midomoni. Isipokuwa wau inasomwa kwa kuwekwa wazi midomo, lakini inafanya kazi midomo, wa, wi, wu. Lakini mimu na be hizi kwa kufumba midomo. Kwa hiyo muwafaka wao uliokuwepo kati ya mimu na be kwamba zote hizi zinatoka kwenye midomo. Ile mimu ulioambiwa iweke pale, baada ya ile mimu inakuja be. Mimu inatoka midomoni na be inatoka midomoni. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa mimu ni harfu ambayo ya ghuna, ndio maana ukaambiwa ughunie, na hakuna kizuizi cha kukosa ghuna kwa sababu mbele iko be, be nayo inatoka midomoni tu. Ndio maana kukawa iqlabi imepata ghuna kwa sababu hiyo. Kama utaulizwa kwa nini iqlabi inaghuniwa hali ya kuwa be si harfu ya ghuna, jibu kwamba hapa kuna mimu. Kwa sababu nuni tumeambiwa tuiondoe tusome mimu, ndio maana tunasoma mim ba'd. Na mimu haina magomvi kwa sababu na be, kwa sababu be inatoka midomoni na mimu inatoka midomoni, isipokuwa be imekosa sifa ya kughuniwa. Kwa hiyo utatia ghuna kwenye hii mimu, ndio maana unasema mim ba, mim ba, mim ba'di, hivyo. Kwa hiyo hatuwezi kutoa mifano mingi kwa sababu harfu yake ni hiyo moja, ni be, na hii be ndio harfu ya iqlabi. Hakuna iqlabi, kuna aina mbili za iqlabi au aina tatu, hakuna, au ina harfu mbili au ina harfu tatu, hakuna. Hii imepata harfu moja. Tulichotaka kukieleza ili mtazamaji ukipate ni kwamba mimu na be zinatoka sehemu moja, ndio maana mimu haikuacha kughuniwa pale, kwa sababu harfu inayokuja haina ugomvi na mimu, zote zinatoka sehemu moja. Ijapokuwa be si harfu ya ghuna, lakini hilo kwa kuwa wanatoka sehemu moja halikuzuia isighuniwe. Chukua mfano tu, mfano katika mambo ya Kiswahili kuna mifano mingi. Mwaweza kuwa mnatoka kijiji kimoja au mmetoka familia moja, lakini mwenzako yeye ni mweupe mrefu, wewe ni mweusi mfupi. Hilo halitazuia kwamba nyinyi muambiwe mmetoka familia tofauti. Hapana, kwa kuwa mmetoka sehemu moja, itabakia kuwa nyinyi ni ndugu tu, hata kama mmetofautiana rangi na vimo vyenu. Ndio kati ya mimu na be, mimu, be, wau, hizi zinatoka sehemu moja, zimetofautiana sifa tu ndo tofauti yake. Ambayo ni nikupe tu homework, tafuta iqlabi, yani nunu sakina katika be ya mifano mengine. Mimi nimekupa min ba'di au kalla la yumbadhanna fil hutama, kalla la yumba, utaona kuna kimimu kimewekwa pale. Ondoa nuni, soma mimu, ghunia, alafu unatamka be. Hivi ndivyo ilivyokuwa iqlabi, imepata ghuna kwa sababu ya mim sakin na be zinatoka sehemu moja. Hii ndio sababu yake kubwa. Nadhani mpaka hapa itakuwa imeeleweka. Kama kuna swali nataka kuniuliza mimi moja kwa moja, utapiga namba za simu unazoziona. Lakini hapa studio niko naye Al-Akhi Said Mpeta, yeye kama ana swali lolote katika tuliyozungumza, basi anaweza Akaniuliza, na inshallah majawabu yakatolewa kwa faida yetu sote inshallah.
Imamu, asante kwa maneno mazuri, lakini hapa umeongeza kitu kuhusiana na midomo, namna ya kuitumia midomo vizuri, au sivyo? Na hasa katika usomaji wa Qur'ani. Yupo mwalimu wangu mmoja akawa katika kutufundisha anasema usiuachie tu mdomo bismillahi rahman, yani hii ni kwamba usiuachie tu mdomo katika usomaji wa Qur'ani. Kumbe kuna namna nzuri, na hasa umezitaja herufi tatu za zinazotoka kwenye midomo.
Midomo.
Umeitaja wau, umeitaja be, umeitaja na mim.
Ndio. Mimi.
Kwa hiyo mtazamaji, unaona tulikuwa tunakusudia ufafanuzi tu kidogo wa herufi B kwenye hukumu ya iqlab, lakini umeona faida ya kuangalia kipindi hiki, ya kufuatilia kipindi hiki.
Sahihi. Naam. Glad.
Kwa hiyo Imam, mimi ni kushukuru kwa niaba ya mtazamaji katika hali ya kuonyesha midomo kuitumia vizuri, na hasa kwenye kwa namna gani mimu b, yani b inaondolewa,
Asante. Naam. Inaondolewa nun sakin.
nun sakina inaondolewa, inawekwa mim katika usomaji.
Naam.
Basi kwenye hili nilisema ni kushukuru kwa sababu pia ukawa umetutajia hizo herufi nyingine za midomo zinazotokea mdomoni, japokuwa bado nafikiri tutakuja kupata ufafanuzi mbele huko.
Na bila shaka niwaambie tu watazamaji wetu kwamba somo hili ni pana sana. Upana wake si kwa maana ya kujaza vitabu chumba kizima.
Ndio.
Upana wake ni namna ya kile ulichokielewa kukitumia. Tutakuja katika masomo ya mbele, tutakuja kuonesha sasa tunatamkaje maneno kwa kutumia zile hukumu. Tukikutana na hukumu fulani midomo inakaaje, na hukumu fulani midomo inakaaje. Wanawazuoni wanatuambia kina Alimamu Muhammad ibn al-Jazari wanasema sio kwamba kila maneno ukisoma ndani ya Qur'ani midomo inakuwa iko sawa na sampuli moja. Wanasema kuna maneno mengine midomo inakunjwa, kuna maneno mengine midomo inakuwa wazi, kuna midomo mengine unafumba, kuna maeneo mengine unatumika mdomo wa chini peke yake. Sasa haya yote haya tutakuja kuyazungumza katika vipindi vyetu vya mbele vinavyokuja, ili tu tuweze kuona kwamba tunaijuaje ibada hii ya kusoma Qur'ani. Badala ile kusoma kwa mazoea, tuache sasa tusome kwa mujibu wa kanuni zilivyoelezwa na wataalamu wa sheria hii.
Asante sana Imam Haroub Khamis kutoka pale Masjid Mahmud, msikiti uliopo Upanga jijini Dar es Salaam, kwa haya ambayo unayotufikishia, unayotukumbusha. Inshallah Mwenyezi Mungu akubarikie.
Amin.
Rasulullah مفتاح جنتي محمد رسول الله.